Sasa inawezekana vipi upo kwenye ndoa kwa miaka 2 na bado uko bikra?
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Finally kile kikao ambacho tulikaa sisi na Manyanya tukamwelekeza kila kitu amekifanyia kazi, kwa sababu sisi tulitaka mambo yaweze kwenda vizuri zaidi, na finally Manyanya ameichapa na ameondoa bikra. Lakini kilichomshangaza ni kwamba imekuwaje mtu kwenye ndoa miaka 2 alafu bado ana bikra? Ameshangaa sana, lakini amecheza kwenye kiwango au chini ya kiwango? Maana mtoto anasema kabisa hatuweza kutembea kwa sababu ameinyoosha kwelikweli. Manyanya, hem, tuende kwenye comment section hapo, wale wote ambao tunampa max, hem niandikie max za Manyanya kwenye comment section hapo, unampa asilimia ngapi kwenye 100? Twende kwenye comment section hapo, lakini kabla ya kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata recap zetu na uchambuzi wa kina zaidi ndani ya channel yako pendwa ya Bongo Recap. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Twende kwenye comment section hapo, Manyanya unampa asilimia ngapi kwa staili aliyoweza kuicheza leo hii? Ni Bongo Recap. Sasa finally bana, Manyanya ameweza kutimiza kile ambacho tulimtuma na kile ambacho alikuwa anakizingua kwa muda mrefu. Chakula kiko tayari, utachagua wewe sasa ule kikiwa kimepoa ama ule kikiwa cha moto. Manyanya akasema ya nini mie, acha nijilie chakula changu kikiwa bado kina umoto moto. Unajua kuna ladha fulani hivi chakula kikiwa cha moto kuliko vile kikiwa kimepoa. Sasa Manyanya ameweza kutuwakilisha vyema, na sio kwamba tulikuwa tunamdharau, tumekuja kuona kwamba kwa nini sasa alikuwa hataki kuweza kunani mapema, lakini kafiweka mapema leo, kafidishia vyote vile ambavyo mtoto alikuwa anamlazimisha, kathibitisha kwamba tayari yeye ni noma, ni noma kweli kweli. Manyanya bana, saluti kwako. Twende kwenye comment section hapo, unampa asilimia ngapi kati ya 100? Sasa huku kwa hawa mambo ni tete. Kisinza kaenda kumtetea mshikaji, mshikaji ndo anakiwasha moto kweli kweli, katumia nani simu nyingine, kumbe mshikaji alitunza zake tu material. Hivi yule Kisinza naye ana akili vizuri, anaamini kwamba mtu akishoot video za connection simu yake anajua itapotea, so lazima ataka either kwenye flash, kwenye PC nyingine. Sasa tayari amemtumia Hawa, na baada ya hapo mshikaji anakuambia naenda kutuma tena kwa mume wako, ikitoka kwa mume wako naenda kutuma kwenye social media. Either sasa uchague unipe penzi na mimi nijilie minyama ambao anakulaga watu wazito, watu wenye pesa zao, ama uendelee kukaza alafu tuone mwisho wa siku itakuwaje, story yako itrend. Kama wewe ungekuwa ni Hawa, ama kama wewe ungepata nafasi ya kumshauri Hawa kwa hili jambo, ungemwambiaje? Akubali kutoa penzi tu mambo yaendelee, ama asitoe penzi, kwa sababu hata akitoa penzi bado connection itatrend tu? Mpe ushauri Hawa, lakini kabla ya subscribe hapo and then to the comment section, mpe ushauri Hawa kwa hiki ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. Sasa Mudi baada ya kuichapa anakuja kusalimia pia. Alipofika huku dada mtu naye hataki kabisa Mudi aoshe vyombo, lakini Mudi anaonekana anataka kusaidia kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mudi ana enjoy. Just imagine wewe ndio ungekuwa Mudi na wako wote wawili na wote wanakutaka kwa pamoja, ungemchagua nani? Au ungepiga kote kote huku na huku? Na inakoonekana hapa dada mtu pia anaitaka. Mdogo mtu ashasikia ladha yake, dada mtu bado hajasikia ladha yake, na dada mtu hajaelewa kama tayari mdogo mtu anaijua ladha ya Mudi. Sasa na yeye najua lazima ataitafuta kwa namna yoyote ile. Swali la kujiuliza ni kwamba atafanikisha kufanya kile ambacho kinahitajika kufanikishwa, na pia ataweza kupata kile ambacho kinahitajika kupatikana. Hii imekuwa noma kweli kweli. Sasa nilikwambia kabla, mwanaume akipanga jambo lake na akitaka lifanikiwe, lazima litafanikiwa kwa namna yoyote ile. Just imagine Jordan mchongo alioseti, katengeneza plani kuanzia Dar es Salaam, katengeneza plani hadi anafika Geita. Imagine anafika Geita kisa Manyanya. Kumbe ni mkakati ambao umepangwa ili mradi aweze kumtenganisha kabisa Manyanya pamoja na Violet kwenye akili yake. Lengo la Jordan ni kumfanya Violet awe karibu na Jordan, muona awe karibu naye. Sasa kitu gani kitamfanya awe karibu naye? Na tayari ameshagundua kwamba Manyanya Ndio anamfanya Vaileti aendelee kumpenda zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa Jordan kwa kuwa bado na mapenzi na nani, na Manyanya. Sasa Jordan akaseti mpango ambao upo hivi, akaseti mpango, akapanga watu na akatengeneza location kabisa ambao wenyewe moja kwa moja wataweza kufika, na kule akaandaa watu na wale watu akawapa mkanda mzima. Yaani kwa kifupi Jordan anafanya movie ndani ya movie. Umenielewa hapo eh? Anafanya movie ndani ya movie. Katengeneza mpango wote, alafu anaenda kukutana na watu ambao tayari wanafahamu na pesa ameshamwaga, ili mradi Vaileti akiambiwa kwamba Manyanya amefariki kutokana na namna harakati alizokuwa anafanya, asimkumbuke tena, aanze kumpa nafasi Jordan kwenye maisha yake. Lakini nikwambie tu, hakuna siri ya watu wawili duniani. Vaileti na Manyanya lazima watakutana. Kama wewe unaamini kama mimi ninavyoamini, subscribe hapo, tuenda kwenye comment section hapo, andika Vaileti na Manyanya lazima watakutana, alafu tuone kweli kita happen au vipi. Lakini mimi nakwambia lazima ki happen kwa sababu kuna nguvu kubwa zaidi iko hapa. Sasa tuje kwa mzee mzima Manyanya. Bana, finally bidada Leila amesema bana, mimi siwezi kuwa mnyonge kiasi hiki, na mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana kabisa hawana umuhimu kwenye hii issue, na pia nionekane kama vile muda fulani. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Manyanya hataki kuichapa? Anaogopa kazi? Anaogopa nini? Hisia hana? Ama ni vile mikakati yake ambayo ameiseti hakuna nini? Lakini akasema hey, hakuna kinachoshindikana, ngoja kidogo aonjeshwe alafu ndo atajua. Na ni kweli, simple trick ni upaja tu, Manyanya chali, yani anashindwa kuelewa kabisa, anajifanya kama anataka kuzimia fulani hivi hivi, kumbe tayari bana. Sasa Leila akamuuliza swali, upo tayari kula chakula kikiwa cha moto ama unasubiri chakula kipoe, ama hata kikipoa hutotaka kabisa kula? Alafu baada ya hapo akamwambia mimi naondoka, kwa kuangalia tu hivi. Leila atakuwa kabila gani? Hem, tuende kwenye comment kwanza tumjue huyu dada ni kabila gani, maana sio kwa uumbaji huu, ni wa kipekee fulani hivi. Twende kwenye comment section hapo niambie Leila ni kabila gani kwa upande wako, lakini kabla hujafika kwenye comment, subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, tupate update, tupate recap, tupate uchambuzi wa ndani zaidi kila siku inavyoendelea. Tuambie Leila atakuwa kabila gani, sio kwa mitego hii. Just imagine Manyanya anaingia kwenye mfumo baada ya kukaza muda wote huo, leo kalegeza, na alivyolegeza kweli kafanya show ya maana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mume wake na Leila atawakuza kwenye ile chumba, kwa sababu alikuwa bado anapiga story na Manyanya amebaki na maswali mengi zaidi. Imekuwaje na bikra na wako kwenye ndoa miaka miwili? Kwa maana Leila anamnyimaga mshikaji kupata mali ama vipi? Au mshikaji yeye haifunction kabisa? Unahisi kuna nini hapa? Kwa nini Leila miaka miwili na bado yuko sealed, na pia jamaa akifahamu ukweli itakuwaje? Na Manyanya sasa hivi atakuwa anaichapa follow respectively kila siku, ama atapunguza na ataamua kufanya harakati zingine? Bidi kwambie tu update na taarifa nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi na kwa ajili ya story na recap za kutosha zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata mambo mengi zaidi ya bora na mambo mengi zaidi ya udambwi wa kutosha kweli kweli. So subscribe channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Finally kile kikao ambacho tulikaa sisi na Manyanya tukamwelekeza kila kitu amekifanyia kazi, kwa sababu sisi tulitaka mambo yaweze kwenda vizuri zaidi, na finally Manyanya ameichapa na ameondoa bikra. Lakini kilichomshangaza ni kwamba imekuwaje mtu kwenye ndoa miaka miwili alafu bado ana bikra? Ameshangaa sana, lakini amecheza kwenye kiwango au chini ya kiwango, maana mtoto anasema kabisa hatuweza kutembea kwa sababu ameinyoosha kwelikweli. Manyanya, hem, tuende kwenye comment section hapo, wale wote ambao tunampa max, hem niandikie max za Manyanya kwenye comment section hapo, unampa asilimia ngapi kwenye 100? Twende kwenye comment section hapo, lakini kabla ya kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi ukaweze kupata recap zetu na uchambuzi wa kina zaidi ndani ya channel yako pendwa ya Bongo Recap. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Twende kwenye comment section hapo, Manyanya unampa asilimia ngapi kwa staili aliyoweza kuicheza leo? Hii ni Bongo Recap. Sasa finally bana, Manyanya ameweza kutimiza kile ambacho tulimtuma na kile ambacho alikuwa anakizingua kwa muda mrefu.
Chakula kiko tayari, utachagua wewe sasa ule kikiwa kimepoa ama ule kikiwa cha moto. Manyanya akasema ya nini mie, acha nijilie chakula changu kikiwa bado kina umoto moto. Unajua kuna ladha fulani hivi chakula kikiwa cha moto kuliko vile kikiwa kimepoa. Sasa Manyanya ameweza kutuwakilisha vyema, na sio kwamba tulikuwa tunamdharau, tumekuja kuona kwamba kwa nini sasa alikuwa hataki kuweza kunani mapema, lakini kafeweka mapema leo, kafidishia vyote vile ambavyo mtoto alikuwa anamlazimisha, kathibitisha kwamba tayari yeye ni noma, ni noma kweli kweli. Manyanya bana, saluti kwako. Twende kwenye comment section hapo, unampa asilimia ngapi kati ya 100? Sasa huku kwa hawa mambo ni tete. Kisinza kaenda kumtetea mshikaji, mshikaji ndo anakiwasha moto kweli kweli, katumia nani simu nyingine, kumbe mshikaji alitunza zake tu material. Hivi yule Kisinza naye ana akili vizuri, anaamini kwamba mtu akishoot video za connection simu yake anajua itapotea, so lazima ataka either kwenye flash, kwenye PC nyingine. Sasa tayari amemtumia Hawa, na baada ya hapo mshikaji anakuambia naenda kutuma tena kwa mume wako. Ikitoka kwa mume wako nenda kutuma kwenye social media. Either sasa uchague unipe penzi na mimi nijilie minyama ambao anakulaga watu wazito, watu wenye pesa zao, ama uendelee kukaza alafu tuone mwisho wa siku itakuwaje, story yako itrend. Kama wewe ungekuwa ni Hawa, ama kama wewe ungepata nafasi ya kumshauri Hawa kwa hili jambo, ungemwambiaje? Akubali kutoa penzi tu mambo yaendelee, ama asitoe penzi, kwa sababu hata akitoa penzi bado connection itatrend tu. Mpe ushauri Hawa, lakini kabla ya subscribe hapo and then to the comment section, mpe ushauri Hawa kwa hiki ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. Sasa Mudi baada ya kuichapa anakuja kusalimia pia. Alipofika huku dada mtu naye hataki kabisa Mudi aoshe vyombo, lakini Mudi anaonekana anataka kusaidia kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mudi ana enjoy. Just imagine wewe ndio ungekuwa Mudi na wako wote wawili na wote wanakutaka kwa pamoja, ungemchagua nani? Au ungepiga kote kote huku na huku? Na inakoonekana hapa dada mtu pia anaitaka. Mdogo mtu ashasikia ladha yake, dada mtu bado hajasikia ladha yake, na dada mtu hajaelewa kama tayari mdogo mtu anaijua ladha ya Mudi. Sasa na yeye najua lazima ataitafuta kwa namna yoyote ile. Swali la kujiuliza ni kwamba atafanikisha kufanya kile ambacho kinahitajika kufanikishwa, na pia ataweza kupata kile ambacho kinahitajika kupatikana. Hii imekuwa noma kweli kweli. Sasa nilikwambia kabla, mwanaume akipanga jambo lake na akitaka lifanikiwe, lazima litafanikiwe kwa namna yoyote ile. Just imagine Jordan mchongo alioseti. Katengeneza plani kuanzia Dar es Salaam, katengeneza plani hadi anafika Geita. Imagine anafika Geita kisa Manyanya. Kumbe ni mkakati ambao umepangwa ili mradi aweze kumtenganisha kabisa Manyanya pamoja na Violet kwenye akili yake. Lengo la Jordan ni kumfanya Violet awe karibu na Jordan, muona awe karibu naye. Sasa kitu gani kitamfanya awe karibu naye? Na tayari ameshagundua kwamba Manyanya ndio anamfanya Violet aendelee kumpenda zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa Jordan kwa kuwa bado na mapenzi na nani? Na Manyanya. Sasa Jordan akaseti mpango ambao upo hivi, akaseti mpango, akapanga watu na akatengeneza location kabisa ambao wenyewe moja kwa moja wataweza kufika, na kule akaandaa watu na wale watu akawapa mkanda mzima. Yaani kwa kifupi Jordan anafanya movie ndani ya movie. Umenielewa hapo eh? Anafanya movie ndani ya movie. Katengeneza mpango wote, alafu anaenda kukutana na watu ambao tayari wanafahamu na pesa ameshamwaga, ili mradi Violet akiambiwa kwamba Manyanya amefariki kutokana na namna harakati alizokuwa anafanya, asimkumbuke tena, aanze kumpa nafasi Jordan kwenye maisha yake. Lakini nikwambie tu, hakuna siri ya watu wawili duniani. Violet na Manyanya lazima watakutana. Kama wewe unaamini kama mimi ninavyoamini, subscribe hapo, twende kwenye comment section hapo, andika Violet na Manyanya lazima watakutana, alafu tuone kweli kita happen au vipi. Lakini mimi nakwambia lazima ki happen kwa sababu kuna nguvu kubwa zaidi iko hapa. Sasa tuje kwa mzee mzima Manyanya. Bana, finally bidada Leila amesema bana, mimi siwezi kuwa mnyonge kiasi hiki, na mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana kabisa hawana umuhimu kwenye hii issue, na pia nionekane kama vile muda fulani. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Manyanya hataki kuichapa? Anaogopa kazi? Anaogopa nini? Hisia hana? Ama ni vile mikakati yake ambayo ameiseti hakuna nini? Lakini akasema hey, hakuna kinachoshindikana, ngoja kidogo aonjeshwe alafu ndo atajua. Na ni kweli, simple trick ni upaja tu, Manyanya chali, yani anashindwa kuelewa kabisa, anajifanya kama anataka kuzimia fulani hivi hivi, kumbe tayari bana. Sasa Leila akamuuliza swali, upo tayari kula chakula kikiwa cha moto ama unasubiri chakula kipoe, ama hata kikipoa hutotaka kabisa kula? Alafu baada ya hapo akamwambia mimi naondoka.
Kwa kuangalia tu hivi, Leila atakuwa kabila gani? Hem, tuende kwenye comment kwanza tumjue huyo dada ni kabila gani, maana si uko uumbaji huu ni wa kipekee fulani hivi. Twende kwenye comment section hapo niambie Leila ni kabila gani kwa upande wako, lakini kabla hujafika kwenye comment, subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, tupate update, tupate recap, tupate uchambuzi wa ndani zaidi kila siku inavyoendelea. Tuambie Leila atakuwa kabila gani? Sio kwa mitego hii. Just imagine Manyanya anaingia kwenye mfumo baada ya kukaza muda wote huo, leo kalegeza, na alivyolegeza kweli kafanya show ya maana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mume wake na Leila atawakuza kwenye ile chumba, kwa sababu alikuwa bado anapiga story na Manyanya amebaki na maswali mengi zaidi. Imekuwaje na Bikra na wako kwenye ndoa miaka miwili? Kwa maana Leila anamlimaga mshikaji kupata mali ama vipi? Au mshikaji yeye haifunction kabisa? Unahisi kuna nini hapa? Kwa nini Leila miaka miwili na bado yuko sealed, na pia jamaa akifahamu ukweli itakuwaje? Na Manyanya sasa hivi atakuwa anaichapa follow respectively kila siku, ama atapunguza na ataamua kufanya harakati zingine? Bidi kwambie tu update na taarifa nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi na kwa ajili ya story na recap za kutosha zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata mambo mengi zaidi ya bora na mambo mengi zaidi ya udambwi wa kutosha kweli kweli. So subscribe channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa Mudi baada ya kuichapa anakuja kusalimia pia. Alipofika huku dada mtu naye hataki kabisa Mudi aoshe vyombo, lakini Mudi anaonekana anataka kusaidia kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mudi ana enjoy. Just imagine wewe ndio ungekuwa Mudi na wako wote wawili na wote wanakutaka kwa pamoja, ungemchagua nani? Au ungepiga kote kote huku na huku? Na inakoonekana hapa dada mtu pia anaitaka. Mdogo mtu ashasikia ladha yake, dada mtu bado hajasikia ladha yake, na dada mtu hajaelewa kama tayari mdogo mtu anaijua ladha ya Mudi. Sasa na yeye najua lazima ataitafuta kwa namna yoyote ile. Swali la kujiuliza ni kwamba atafanikisha kufanya kile ambacho kinahitajika kufanikishwa, na pia ataweza kupata kile ambacho kinahitajika kupatikana. Hii imekuwa noma kweli kweli. Sasa nilikwambia kabla, mwanaume akipanga jambo lake na akitaka lifanikiwe, lazima litafanikiwa kwa namna yoyote ile. Just imagine Jordan mchongo aliouseti. Katengeneza plani kuanzia Dar es Salaam, katengeneza plani hadi anafika Geita. Imagine anafika Geita kisa Manyanya. Kumbe ni mkakati ambao umepangwa ili mradi aweze kumtenganisha kabisa Manyanya pamoja na Violet kwenye akili yake. Lengo la Jordan ni kumfanya Violet awe karibu na Jordan, muona awe karibu naye. Sasa kitu gani kitamfanya awe karibu naye? Na tayari ameshagundua kwamba Manyanya ndio anamfanya Violet aendelee kumpenda zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa Jordan kwa kuwa bado na mapenzi na nani? Na Manyanya. Sasa Jordan akaseti mpango ambao upo hivi, akaseti mpango, akapanga watu na akatengeneza location kabisa ambao wenyewe moja kwa moja wataweza kufika, na kule akaandaa watu na wale watu akawapa mkanda mzima. Yaani kwa kifupi Jordan anafanya movie ndani ya movie. Umenielewa hapo eh? Anafanya movie ndani ya movie. Katengeneza mpango wote, alafu anaenda kukutana na watu ambao tayari wanafahamu na pesa ameshamwaga, ili mradi Violet akiambiwa kwamba Manyanya amefariki kutokana na namna harakati alizokuwa anafanya, asimkumbuke tena, aanze kumpa nafasi Jordan kwenye maisha yake. Lakini nikwambie tu, hakuna siri ya watu wawili duniani. Violet na Manyanya lazima watakutana. Kama wewe unaamini kama mimi ninavyoamini, subscribe hapo, tuenda kwenye comment section hapo, andika Violet na Manyanya lazima watakutana, alafu tuone kweli kita happen au vipi. Lakini mimi nakwambia lazima ki happen kwa sababu kuna nguvu kubwa zaidi iko hapa. Sasa tuje kwa mzee mzima Manyanya. Bana, finally bidada Leila amesema bana, mimi siwezi kuwa mnyonge kiasi hiki, na mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana kabisa hawana umuhimu kwenye hii issue, na pia nionekane kama vile muda fulani. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Manyanya hataki kuichapa? Anaogopa kazi? Anaogopa nini? Hisia hana? Ama ni vile mikakati yake ambayo ameiseti hakuna nini? Lakini akasema hey, hakuna kinachoshindikana, ngoja kidogo aonje shwe, alafu ndo atajua. Na ni kweli, simple trick ni upaja tu, Manyanya chali, yani anashindwa kuelewa kabisa, anajifanya kama anataka kuzimia fulani hivi hivi, kumbe tayari bana. Sasa Leila akamuuliza swali, upo tayari kula chakula kikiwa cha moto ama unasubiri chakula kipoe, ama hata kikipoa hutotaka kabisa kula? Alafu baada ya hapo akamwambia mimi naondoka, kwa kuangalia tu hivi. Leila atakuwa kabila gani?
Hem, tuende kwenye comment kwanza tumjue huyu dada ni kabila gani, maana si uko uumbaji huu ni wa kipekee fulani hivi. Twende kwenye comment section hapo niambie Leila ni kabila gani kwa upande wako, lakini kabla hujafika kwenye comment, subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, tupate update, tupate recap, tupate uchambuzi wa ndani zaidi kila siku inavyoendelea. Tuambie Leila atakuwa kabila gani, sio kwa mitego hii. Just imagine Manyanya anaingia kwenye mfumo baada ya kukaza muda wote huo, leo kalegeza, na alivyolegeza kweli kafanya show ya maana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mume wake na Leila atawakuza kwenye ile chumba, kwa sababu alikuwa bado anapiga story na Manyanya amebaki na maswali mengi zaidi. Imekuwaje na Bikra na wako kwenye ndoa miaka miwili? Kwa maana Leila anamlimaga mshikaji kupata mali ama vipi? Au mshikaji yeye haifunction kabisa? Unahisi kuna nini hapa? Kwa nini Leila miaka miwili na bado yuko sealed, na pia jamaa akifahamu ukweli itakuwaje? Na Manyanya sasa hivi atakuwa anaichapa follow respectively kila siku, ama atapunguza na ataamua kufanya harakati zingine? Bidi kwambie tu update na taarifa nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi na kwa ajili ya story na recap za kutosha zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata mambo mengi zaidi ya bora na mambo mengi zaidi ya udambwi wa kutosha kweli kweli. So subscribe channel yetu kwa ajili ya update nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa Mudi baada ya kuichapa anakuja kusalimia pia. Alipofika huku dada mtu naye hataki kabisa Mudi aoshe vyombo, lakini Mudi anaonekana anataka kusaidia kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mudi ana enjoy. Just imagine wewe ndio ungekuwa Mudi na wako wote wawili na wote wanakutaka kwa pamoja, ungemchagua nani? Au ungepiga kote kote huku na huku? Na inakoonekana hapa dada mtu pia anaitaka. Mdogo mtu ashasikia ladha yake.